Ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Mzee wa data, tunakwenda kutazama mchezo wa Marumo Gallants kutoka pale Afrika Kusini dhidi ya wenyeji wao Young Africans kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Yeah.
Young Africa anakwenda kurusha tena kete yake nyingine katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anasaka sasa tiketi ya kuingia fainali.
Finali. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo nawatazama Marumo lakini pia Yanga Afrika, hebu tuambie kidogo Marumo wako vipi na Yanga Afrika hapa, anaweza kuandika historia zaidi?
Yeah. Yeah, oh, kama ilivyo mechi yoyote ya nusu fainali, michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, michuano ya pili kwa ukubwa kwa ngazi ya klabu barani Afrika.
Ndio,
Unajua namba moja ni ligi ya mabingwa barani Afrika, eh?
ndio.
Ya pili kwa klabu ni hii ya kombe la shirikisho. Ni mechi kali, mechi ya kusisimua, mechi ya kila timu inatafuta kuweka historia tangu kuanzishwa kwake au kuwepo kwake. Sasa kwa ujumla jumla zinakutana timu ambazo kwa mujibu wa viwango vya soka barani, kwa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, hapa tunapozungumza zote zinashika nafasi ya 22 kwa ubora, kwa maana kwamba zenyewe zina pointi 15 15 kila moja, lakini zote zinatoka katika ligi ambazo zipo ndani ya 10 bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF.
CAF, yes. Okay. Ndio.
Ligi kuu ya Tanzania bara hivi sasa inashika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika ikiwa na alama 51.5.
Ndio.
Lakini Marumo Gallants wanatoka katika ligi kuu ya Afrika Kusini almaarufu kama PSL.
Ndio.
Ni ligi nambari 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa ni timu ambazo zinakutana zikiwa na sifa hiyo, lakini tu kuna moja yenyewe michuano hii ndo kila kitu katika msimu huu.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kama vile wanasema kwenye mayai usiweke kwenye kapu moja, sio? Sasa Marumo Gallants wao nguvu zote msimu huu zipo kwenye michuano hii na wanapambana kweli kweli, na staili yao ya kupambana ni kama vile bondia ambaye yule ambaye huwa anarusha ngumi bila kuangalia wewe unazuia au na wewe unamrushia.
Okay. Ndio.
Yuko tayari hata wewe umpige, lakini yeye anakupiga tu, anakuja tu.
Yeye anakuja tu.
Wewe piga unavyojua, yeye anakuja na ni nunda kweli kweli.
We piga, yeye anakuja tu.
Na unajua wajua wapo mabondia wa namna hiyo, sio?
Wapo wengi.
Hata bingwa huyu Tyson Fury wakati mwingine akijiamini kwamba mwili wake ule unaweza kuhimili ngumi ambazo unamrushia, wakati mwingine wanashinda kwa staili hiyo. Yeye anakuja tu, anajua akikupa moja, mbili, wewe utapata wakati mgumu, lakini unazopiga yeye, yeye anaweza kuzihimili, anazimeza, anaziabsorb.
Ndio.
Sifa hii kwa haraka haraka naona ndo Marumo Gallants. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwenye ligi kuu yao Afrika Kusini nako kuna timu 16 16.
Okay.
Maana yake mechi zinakuwa 30 30.
Ndio.
Sasa Marumo Gallants hapa tulipo wameshacheza mechi 28, wamebakiza mechi mbili tu kukamilisha ligi. Sasa katika mechi 28 walizocheza wana pointi 29.
Okay.
Ni watatu kutoka mkiani. Yaani chini yake tu pale kuna Chippa United.
Marumo hao ambao wapo nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Marumo nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mashindano haya kwa upande wa vilabu pasio na shida wala shaka itakuwa namba 2 kwa ukubwa.
Yes. Namba 2 kwa ukubwa barani Afrika. Ndio maana nikatumia neno kwamba nguvu zote wamezielekeza kwenye michuano hii. Si ndio?
Ndio.
Wana pointi 29, watatu kutoka mkiani. Wa pili kutoka mkiani Chippa United, ambayo yani timu ya pili kutoka mkiani na iliyopo mkiani zinashuka daraja moja kwa moja, si ndio?
Okay. Ndio.
Ina pointi 29. Na wao wako katika nafasi ya tatu kutoka mkiani, wana pointi 29.
29.
Maana yake ni kwamba pointi walizonazo ni sawa sawa na timu ya pili kutoka mkiani ambayo ni Chippa United.
Ndio.
Zote zina pointi 29 29, si ndio?
Okay.
Lakini wamefunga magoli 27, wameruhusu mabao 30.
Okay.
Hawa yes, Marumo Gallants wanafunga, na unaona hapa kiashiria hapa.
Ha? Ndio. Bana wanafunga lakini na wao wanafungika.
Wamefunga mabao 27, wamefungwa 30.
Ndio.
Maana yake wao wanafunga, unafungwa, unafunga, unafungwa, mwisho wa siku.
Na wanafungika pia.
Yaani wao ndio ile nakwambia bondia ambaye wewe mpige sawa, lakini anakuja, anakuja. Sifa yake ndio hii.
Ndio.
Katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, mechi 14 za nyumbani. Maana wamecheza mechi 14 nyumbani, mechi 14 ugenini.
Okay.
Katika mechi 14 za nyumbani wameshinda 4. Si ndio?
Ndio.
Lakini pia wameshinda 4, wametoa sare 7.
Okay.
Wamefungwa mechi 3. Mabao wamefunga 13, wameruhusu mabao 11. Si ndio? Lakini za ugenini sasa. Ugenini katika mechi 14 wameshinda moja.
Ha?
Yeah, wameshinda moja tu. Sare 7, wamefungwa 6 ugenini.
Ndio. Bana.
Hawa ndo Marumo Gallants.
Marumo.
Wamefunga mabao 14, wameruhusu mabao 19.
Yaani wao wamefunga 14, wameruhusu 19. Lakini wakiwa kwao wamefunga 13, wameruhusu 11. Ndio maana unaona 14 jumlisha 13 inakuwa 27 nilokuambia wamefunga.
Ndio.
Alafu ukichukua mabao walioruhusu 19 jumlisha 11, maanake nyumbani wamefunga 13, wameruhusu 11. Ndio maana unaona wamefunga kwa ujumla mabao 30, wamefunga mabao 27, wameruhusu 30.
Ndio.
Hao ndio Marumo Gallants. Katika kombe la shirikisho hapa walipo mechi zote 8 kuanzia hatua ya makundi, yani mechi 6 za hatua ya makundi na mechi 2 za robo finali walizokutana na Pyramids ya Misri, wamefunga mabao 14, wameruhusu mabao 11.
Ndio, na mbili robo finali. Okay.
Hawa Marumo Gallants. Nakupa tu sifa za juu kwa sababu najua muda ukiniruhusu, mkinialika na muda ukiniruhusu, tutachambua mchezaji mmoja baada ya mwingine mpaka siku ya mechi.
Ndio. Na hilo huenda kabla sijalisahau mzee wa data, wacha kabisa nizungumze na watazamaji wetu wa Data Sports ya kwamba kuelekea katika mchezo huo wa nusu fainali Yanga Afrika na Marumo.
Ndio. Yeah. Yes. Ya kwanza kwa Mkapa. Dhidi ya Marumo, yeah.
Bana, Data Sports tumekuandalia zawadi wewe, tuseme kwamba shabiki wetu, lakini wewe pia mpenda soka, kwamba tutakuletea story ya kuelekea kwenye huo mchezo kwa wachezaji wa Marumo, yani kwamba tutaanza kwa golikipa mpaka wachezaji wengine kadri tutakavyojaliwa na Ramadhani Mbwaduke.
Yeah. Kiundani.
Na hapa hatutazungumza tu kwamba wanaopiga mwingi wanafanyaje, hapana, utapata pia kuelewa ana uzuri upi, pia kasoro zake ziko vipi na takwimu mbalimbali za hawa wachezaji wa Marumo kabla ya huo mchezo.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo pia kaa tayari, tuendelee.
Umeongea vizuri sana kwa maana kwamba mwisho wa siku hata Yanga benchi la ufundi ikitokea wakapitia Data Sports, huwezi jua wanaweza kaambulia 1 2 3, wajua wanakabiliana nao vipi, kwa sababu kila position utajua huyu uimara wake ni huu.
Ndio. Yes, ni kweli.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, wao ni vinara katika hizi timu 4 zilizofuzu hatua ya nusu finali. Wao ni vinara wa kubutua, yaani ukiwashambulia haoni tabu wa kubutua mpira ili wawe salama.
Kwa kubutua wanaosha. Ndio.
Yes, umetoka nje sawa, umefikia mchezaji mwenzake sawa, vyovyote vile sawa, wanaita clearances.
Umemkuta mchezaji wa upinzani sawa.
Wao washapiga 157.
Ndio.
Hebu fikiria wapinzani wenzao, kwa mfano Yanga. Yanga baada ya mechi 8, yani 6 za hatua ya makundi na 2 zilizocheza dhidi ya Rivers United robo finali, Yanga wamepiga mipira ya namna hiyo mara 112.
Na mbili robo finali. Okay.
Clearances tunaita, yani mipira hatarishi kuiondoa kutoka katika lango lenu. Sasa sio mara zote klabu zote walinzi wote wakipata mpira basi wanauosha. Wakati mwingine wakiupata ndio pale pale wanaanzisha mashambulizi. Sasa lakini wakati mwingine mkizidi kulingana na hali ya huo mpira unavyokuja langoni kwenu.
Ndio.
Sasa wao huwa hamna mambo ya kufikiria fikiria namna. Ukija wameosha 157 washabutua.
Okay.
Yanga mara 112. Sasa ndo wanakutana namna. Lakini wana kasi sana. Yaani wachezaji wao wana mbio sana. Yaani mara zote ukikutana nao ile tunaita work rate. Work rate Kiingereza, lakini kwa Kiswahili safi tunaweza kusemaje? Labda kwa kuelezea ni kujituma. Kwa maana kwamba unamuona mchezaji ile kucheza mguu wa shingo, mguu wa roho, ile tunaweza kusema kwa watu wa soka wanasema.
Ndio.
Ukifika amefika, ukiweka ameweka. Si ndio?
Okay.
Sasa wao wako juu mno katika eneo hili. Kila mechi, yani wao kama wao unakimbia mara mbili, kama ndio ICI unit, kizio, kipimo, tufanye mara mbili, wao mara nne. Huu ndo mtaji wao.
Wanajituma kweli kweli.
Kocha wao ni Kerr Dylan.
Kelly.
Ashawahi kufundisha Simba mwaka 2015.
Ndio.
Ashafundisha Gor Mahia ya Kenya. Na ameichukua kutoka kwa mwalimu anaitwa Dan Malesela. Timu ilikuwa inafanya vibaya mno, vibaya sana. Mechi 10 za mwanzo za ligi kuu ya Afrika Kusini walikuwa hawajawahi, wameshinda mechi 2. Hali ilikuwa dhaifu, walikuwa mkiani kabisa, ikabidi wampige chini ule kocha, wampe Kerr.
Bwana Kelly, ndio.
Yes. Matokeo yake mwenendo si mbaya sana kwa sababu walikuwa mkiani, sasa hivi ni watatu kutoka mkiani. Lakini pia wako nusu finali ya kombe la shirikisho.
Ndio. Kombe la shirikisho Afrika, yes.
Tena mwingine atake kujua hapa, maki atashangaa, sasa timu hii imepataje fursa hii mpaka huku? Ni kwamba yenyewe hii timu ni mpya. Ni mpya kwa maana kwamba ilinunua leseni ya klabu inaitwa Shakum Sha Mazivindila iliyokuwa ligi kuu ya Afrika Kusini. Wao wamenunua leseni.
Okay.
Yaani kama vile Data Sports waende ligi kuu wanunue leseni ya klabu mojawapo ya ligi kuu.
Okay.
Alafu hiyo timu sasa iitwe Data Sports United, inashiriki ligi kuu Tanzania bara.
Okay.
Umeshaelewa? Yaani katika maana kanuni zinaruhusu kwao kule. Wameenda wamenunua leseni ya timu mojawapo iliyokuwa ligi kuu ya Afrika Kusini. Ndio nilokutajia jina Shakum Sha Mazivindila.
Ndio.
Lakini walipataje sasa fursa? Ni kwamba walifika fainali ya michuano yao ya kombe la FA. Wao kule wanaita Nedbank kwa maana ya Kwa sababu ya kiudhamini Nedbank michuano ile.
Okay, ndio.
Kama huku tunapoita kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo wao walienda mpaka fainali wakakutana vinara mabingwa wa Afrika Kusini kule, ambao ndo vinara wa ligi kuu, ambao ni wana nusu fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wa ligi ya mabingwa Afrika, yes.
Tunazungumzia Mamelodi Sundowns. Kwenye fainali wakafungwa. Sasa lakini Mamelodi kwa sababu wanashiriki ligi ya mabingwa, basi Marumo Gallants wakapata shavu. Ndo hapo.
Okay, ndio.
Sawa. Tukawa tunaendelea kwenye takwimu kukuonyesha kwamba hawa wao ni watu wanakuja, wewe kuja, wao wanakuja, wanakuja, wanakuja.
Ndio.
Hawana simile. Mpaka dakika hii wao ndio vinara. Ukichukua timu zote zilizokuwepo katika nusu finali. Nikisema timu zilizokuwepo nusu finali kombe la shirikisho, bila shaka watazamaji wako wanakumbuka Yanga yenyewe na Marumo Gallants, lakini pia na nani?
Yes. Ndio. Lakini kuna USM Alger, lakini iko na timu ya ASEC Mimosas ambaye alichezea Aziz Ki wa Yanga Afrika.
USM Alger, ASEC Mimosa ya Ivory Coast. Yes, USM Alger Algeria. Zile zote Yanga, USM Alger, ASEC Mimosas. Timu inayoongoza kupiga mashuti mengi kwa wapinzani ni hawa Marumo Gallants. Washapiga mashuti 116 katika mechi hizi 8 za hatua makundi 6 na 2 za robo finali.
Hata Yanga Afrika hiyo ni ndani hapo.
Hayo ni ndani kwa sababu Yanga yenyewe katika mechi hizo 8 imepiga mashuti 86.
Ndio. Okay.
Wao wamepiga mashuti 116. Unaona tofauti?
Bana ni hatari.
Sio Yanga tu, hata hizi nyingine hazifikii. Yaani si nimekwambia sifa yao. Wanakuja, wanakuja alafu wanakuja tena. Ukiwafunga poa.
Okay.
Si ndio?
Na inaonekana sio wazito kujaribu kabisa. Ndio maana wanapiga, yes.
Kabisa ndo takwimu zinakuonyesha hivyo. Wanakuja tu, wanakuja tu. Na mfumo wao wa kocha mara nyingi ni 4-4-2.
Okay.
Lakini hivi karibuni katika mechi dhidi ya Pyramids na akaitoa, amekuwa akitumia 4-3-3.
Yeah.
Nitakwambia wanachezaji kimkakati. Sasa si nimekwambia wamepiga mashuti 116. Katika 116 yaliyolenga lango unajua ni mangapi? Mashuti 51.
Katika mashuti 116.
Katika mashuti 116. Maana yake ikija ikikaa vizuri, ikijaa wanapiga. Imelenga sawa, haijalenga sawa.
Haikulenga.
Hata hivyo unapochukua mashuti 51 katika 116 unaona ni kiwango cha juu pia cha shooting accuracy, si ndio?
Okay.
Lakini wao je, wakati wanafanya hivyo na wao lango kwao inakuwaje? Wao katika hizi timu zote hizi nne zilizopo katika kombe la shirikisho ndio timu inayoongoza pia kupigiwa mashuti mengi. Si nimekwambia wao wanakuja, njoo, wanakuja, mnatafutana end to end, hawana break.
Okay.
Wao wamepigiwa mashuti 109 golini kwao 109.
Golini kwao 109. Ndio.
Tukisema golini simaanishi la kulenga lango, yani ni mashuti ya jumla.
Yes.
Kama wao ambapo nimesema mashuti 116 wamepiga, 51 yamelenga lango. Kwao wamepigiwa mashuti 109, yaliyolenga lango ni mashuti 32.
Ndio. Okay.
Sawa.
Ndio.
Katika jitihada hizi za kupiga mashuti na kupigiwa, ndio maana wamefunga magoli 14, lakini hawana iana na wao wameruhusu magoli 11.
Okay.
Hawa Marumo Gallants.
Wana hatari.
Yanga wao akina Fisto Kalala Mayele na wenzake. Wao Yanga wamepiga mashuti 86, nimeshakwambia. Katika 86 33 yamelenga lango.
Ndio.
Katika 33 waliolenga lango wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao mangapi? 4 katika mechi 8 zinazungumzia hatua ya makundi 6 na 2 hizi walizocheza dhidi ya Rivers United robo finali nyumbani na ugenini.
4, yes. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kaona hapo Yanga mashuti wamefunga mabao 11, wameruhusu 4. Tukisema goal difference, yani tofauti ya mabao, hapo utachukua 11 utatoa 4, anabaki mabao 7 kama tukiamua kuhesabu hapo.
Ndio.
Marumo Gallants wamefunga 14, wameruhusu 11. Tofauti ya mabao 3. Hii yote ni kiashiria cha sentensi ninayozungumza kila mara kwamba unakuja wanakuja, hawana tatizo.
Wanakuja.
Ila hawa mabwana wana mtego wao mmoja, pamoja na kucheza kwao kote.
Ndio.
Wanapenda sana na ndo kimewaponza Pyramids. Wewe njoo pembeni upige crosses.
Okay.
Wow, yani hiyo ndo anashukuru kweli kweli, njoo. Njoo njoo njoo. Kwa sababu gani unajua? Cheza yao kwa mfano wanacheza na Pyramids. Katika kikosi chao kwa mfano hivi karibuni, especially hiki ambacho kiliwaondoa Pyramids. Unajua kule walipata 1-1, alafu walipoenda Afrika Kusini wakashinda 1-0.
Ndio.
Bao lenyewe alifunga nani? Selim Pilo Ngema, fundi huyo. Sasa katika mwalimu Kerr katika mechi hii dhidi ya Pyramids, especially hii ya mwisho na hata ile aliocheza kule Misri, kikosi chake sasa alikipanga 4-3-3.
Ndio.
Unajua kabla hapo alikuwa akitumia mara nyingi 4-4-2. Lakini wananyumbulika wakati mwingine wanakuja kuwa 4-3-3, 4-2-3-1.
Okay. Ndio.
Lakini hiki tangu mwanzo kabisa ameanza na 4-3-3 ambao umbile lao lilikuwa kama ifuatavyo. Nyuma golikipa kama kawaida Washington Arubi.
Ndio.
Namba 2 Mfo Mvelase, mgongoni namba 24. Nambari 3 mgongoni namba 5, hapa nazungumzia Lebohang Maboja. Katikati sasa kulikuwepo na Shepo Gumede, sawa?
Ndio.
Halafu Yupo na nani hapa katikati? Shepo Gumede yupo na mwenzake anaitwa Ismail Toure. Ismail Olivier Toure.
Okay.
Halafu watatu wake sasa. Hapa watatu kuna huyu nani Ngelimpilo, amini Selimpilo Ngema namba 14 mgongoni.
Ngema. Mwamba huyo.
Mwamba huyo Selimpilo Ngema.
Ndio.
Halafu kulia katika hii tatu kulikuwa na Sibusiso.
Okay.
Halafu kushoto alikwenda kucheza Mohomi, Lucky Mohomi. Halafu katika watatu wa mbele pale sasa, kushoto yake namba 28 mgongoni kuna mtu anaitwa Let's See Koapeng. Yaani Let's See Koapeng ndio jina lake ile, sio ile hebu tuone Let's See.
Ndio.
Let's See Koapeng.
Okay. Kwa hiyo hayo ni majina mawili au jina moja kwa mwenyewe.
Jina lake Let's See ndio jina la mwanzo, alafu Koapeng jina la pili.
Alafu bana.
Yes.
Sawa.
Alafu katikati pale yupo mwamba mwenyewe anaitwa nani? Ranga Pinieli Chivaviro. Sawa.
Ndio.
Halafu wa kulia sasa yupo Nku Lesiba. Nku Lesiba namba 7 mgongoni.
Ndio.
Fundi sana. Hawa wa mbele nakutajia ni mbio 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 kwa kwenda mbele. Yaani kwa maana ya Lesiba Nku namba 7 mgongoni.
Ndio.
Huyu hadi mshahara wake naujua. Huwa wanamlipa yenyewe dola 4,500 kwa mwezi, ambao kwa fedha za hapa ni takriban milioni 10 plus, tukitumia ile kiwango cha BOT cha shilingi 2325 na senti 34.
Okay. Oh. Ndio.
Anyway, sio mada yetu masuala ya mishahara na nini, lakini kuonyesha tu kwamba si wachovu hivyo, ni wazuri, wanalipa vizuri kulinganisha na kwetu ya.
Okay, sawa. Sawa. Lakini pia kuonyesha kwamba yes.
Sasa nilikwambia kwamba wanapenda sana wewe uende pembeni upige crosses, kwa sababu katika mechi kwa mfano waliocheza dhidi ya zote mbili dhidi ya Pyramids, wao hii 4-3-3 hii kama ina mislead kiukweli, kama inapotosha wapinzani, kwa sababu hawa wanne hawa kwa maana ya Gumede Shepo, kwa maana Mvelase, kwa maana Lebohang Maboja, kwa maana ya Toure, kweli kwa wastani wa nafasi uwanjani wanasema average position, hawavuki mstari wa kati, wanatengeneza kama kabakuli hivi fulani hivi, wanaishia pale katikati.
Ndio. Okay.
Waliobakia sasa wote wote hapa namaanisha kina Nku Lesiba, namaanisha Ngema Selimpilo, namaanisha Mohomi Laki, namaanisha Sibusiso, lakini namaanisha Koapeng, Chivaviro, wote wanaenda kurundikana pale mbele ya mstari wa kati.
Ndio. Ndio. Okay.
Wengi wangapi hao? Yaani chukua 11 toa 5. 5 namaanisha mabeki wanne niliowataja, walinzi wanne na kipa wao watano.
Ndio.
Katika wachezaji 11 wanabaki wangapi?
6.
6. Hao wote wanaenda katikati pale. Katikati yenyewe wanaenda mbele kidogo. Yaani katika dimba lile wanaenda kwa mbele kidogo.
Okay.
Wako pamoja pale pale, compact pale. Kwa sababu gani? Si wao wazee wa kwenda wanarudi. Maana yake ikitokea wanakwenda wanachanuka wanakwenda.
Ndio.
Mkiuzuia kule wakipiga wanakuja kuzuia kwa kasi. Sasa kitendo cha wao kuwa katika eneo lile moja wamerundikana, wameconcentrate pale mbele tu ya dimba kwa upande wa mpinzani, sio upande wao, kwa upande wa mpinzani wachezaji sita hao. Yaani winga winga, kiungo mshambuliaji, kiungo mshambuliaji, kiungo wa ulinzi, wote wamerundikana pale. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ni aina ya ajabu sana mchezaji wao, mtego. Sasa maana yake ni nini? Huku kuko wazi. Yaani upande wao wote utakutana na Mfo Mvelase.
Ndio.
Upande huu utakutana na Lebohang Maboja. Sawa. Kwa hiyo vote wewe utashawishika tu, mkipata mpira mje huku. Umeshaona mtego?
Yes.
Sasa mkija kwa vyovyote vile mtapokuja, hatakuja mtu mmoja au wawili, mtakuja wengi.
Ndio.
Na wao wanakuja limtego lao sasa, wanakuja kipande chenye wachezaji sita wako karibu karibu, ambao pale katikati wanakuwa wameshawafunika kwa sababu ni wengi mno, na ninyi hamwezi mkawaeti wote, na nyinyi mrundikane kama wao.
Ndio.
Nyinyi si mtaendelea na kanuni zenu. Kwa mfano Pyramids wamekuja walicheza na 4 2 3 1.
Ndio.
Kwa hiyo wanacheza kwenye njia zile, lakini wanajikuta huku sasa hao walinzi hao wengi wao wako huru kivyao, kwa sababu wale sita wanaorundikana pale wanawafanya hawa washambuliaji wenu kama Pyramids walikuwa wanashawishika nao kurudi hapa kati.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mabeki wao wanne hao, walinzi wanne wako kama peke yao fulani, japo wamesogea kwa mbele.
Ndio.
Halafu wachezaji wenu wa pembeni wako huru kiasi kwamba unaona kabisa njia nyeupe, unakuja kukutana na Mfo Mvelase, njia nyeupe unakuja kukutana na Lebohang Maboja.
Ndio.
Mtego huo.
Shtuka mtego.
Mkija wakiupata, si Wanamibia kwenu balaa. Ndio maana katika mechi zote mbili hizo walizocheza hizi na Pyramids, mechi ya kwanza wakiwa kule Misri, Pyramids waliingia kwenye mtego wakapiga crossing ngapi unajua?
22.
Okay.
22 au 21. Maana kuna upande hapa nimesahau kidogo. Kuna moja 21, moja 22. Kule walikuwa 22 crosses. Wamepiga 22.
Misri hiyo.
Misri.
Yes.
Wao kule Misri wamepiga cross 8. Ila Pyramids wamepiga cross 22.
22.
Yes, shakumbuka.
Yes.
Sasa mwisho wa siku na bado tena Pyramids wakaumiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana, kwa kiwango cha asilimia kama 57 hivi.
Ndio.
57 kwa 58, si ndio? Wao kwa sababu wao wamemiliki zaidi mpira Pyramids, wanapiga cross sana, wakiunyaka wamerudi. Mechi ilisha 1-1.
Okay.
Upo mechi ya marudiano, Pyramids cross wakazipiga tena nyingi 21.
Ndio.
Manake hakuna namna, yani inabidi uwe mjanja kweli ili usiingie kwenye huo mtego, ili uwadhuru kupitia huo mtego wao, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hauingii kwenye mtego wa wachezaji wenu kuconcentrate pale ambapo walipo wao, lakini wakati huo huo mnakuwa kimachale katika haya maeneo ya pembeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakapiga cross tena 21, kule sio walipiga 22. Kwa hiyo unakuta hapo jumla crosses walizipiga 43 Pyramids.
Ndio.
Hii mechi walikuja kufa kwa bao limepigwa na Selimpilo Ngema 1-0.
Ndio.
Walipozuia mwamba huyo.
Mwamba huyo.
Baada hapo mechi kesho hivi 1-0, 1-0, aggregate ikawa ngapi? 2-1.
Ndio.
Ndio wameingia katika hatua ya nusu finali, waenda kukutana na Yanga. Hii nimegusa juu juu uchezaji wa jumla wa nani? Wa Marumo Gallants.
Wa Marumo Gallants, yes.
Bila shaka Yanga watafanyia kazi zaidi, na nimesema nikipata muda, na kwa sababu mmetamani kunialika, nikipata muda nitakuja, tutajadili mchezaji mmoja baada ya mwingine, uimara wake na udhaifu wake.
Tuta yes.
Lakini kwa haraka haraka unaona hapo wao kwa sababu wanarundikana kati, wao si wanajifanya mtego.
Yes.
Yanga wana mafundi pia wenye kasi. Hapa nazungumzia mtu kama Fisto Kalala Mayele, Jezu Moloko, Musonda, Faridi Musa, Clement amini siku hizi anaitwa Walid Mzize, lakini Morrison, Tuisila Kisinda, hawa wote wanaweza kuwaletea madhara, mtego wao ukabaki fire, ukawadhuru moja.
Jezi, yes. Ndio. Kina Faridi Musa, Tuisila Kisinda, ndio. Ndio.
Lakini pili, ukifuatilia haya mabao waliyofungwa, nimekwambia wamefunga mabao 14 kwa ujumla katika mechi 8, yani 6 za hatua ya makundi na 2 za robo finali. Wamefunga mabao 14, wameruhusu 11.
Ndio.
Katika mabao 11 walioruhusu, zaidi ya, yani tuseme zaidi ya asilimia 50 mabao yao wanaruhusu ni mipira ya kutenga.
Okay.
Hawako wazuri katika mipira ya kutenga, kwa maana ya kona, kwa maana ya free kicks, lakini pia katika open play. Tena ukumbuke hizi crosses nilizozizungumza ni open play, sio crosses zinazohusisha mpira wa kutenga. Ni crosses zinatokana na kucheza open play.
Ndio.
Sasa kwenye crosses zikipigwa nazo zinakuwa shida kwao, huwa wanaruhusu sana mabao haya.
Okay.
Lakini silaha yao nyingine ambayo tutakuja kuchambua mchezaji mmoja baada ya mwingine, kipa wao Washington Arubi, yeye ameshapiga pasi 108, ndo wa pili kwa kupiga pasi nyingi kati ya makipa, akitangulia Djigui Diarra alopiga pasi 186, 68 kwa wapinzani.
Ndio. Bana. Kwa mchezo wa kuvutia wanakutana makipa ambao wako vizuri.
Wanavutana kwa sababu wa pili anayefuatia baada ya Djigui Diarra katika michuano ya kombe la shirikisho ndiye huyu Washington Arubi.
Ndio.
Amepiga pasi 108. Kati ya hizo sasa, hapa sasa nisikize vizuri na watazamaji wako.
Ndio.
Katika pasi hizo 108, pasi 35 zimeenda kwa wapinzani.
Okay.
Zimefika kwa wachezaji wao wa safu ya ushambuliaji wanaokuwa katika nafasi ya wapinzani kwenye final third. Sisi tumeelewana vizuri?
Ndio.
Sasa katika hizi 35 alizopiga kipa Washington Arubi kwenda kwa wapinzani, kati ya zile 108, hizi 35 alizopiga zimefika kwa wapinzani 34, unajua zimemkuta nani?
Ndio.
Mwamba huyu anaitwa Ranga Pinieli Chivaviro, center forward wao, mshambuliaji wao.
Okay.
Yaani katika pasi 35 alizopiga zilizopiga 34 kazifikisha kwa za golikipa, zimefika kwa mshambuliaji wao wakati Chivaviro.
Za golikipa. Za golikipa hizo pasi. Bana, mguu wake una jicho huyo.
Maana yake yeye ana test, ana ladha, ana ufundi kama utakufanana na Djigui Diarra, kwamba anapiga pasi ya mbali mbali, inaruka mistari yote ya ulinzi, alafu inamfikia aliyemlenga kwa usahihi.
Diarra, yes.
Umeshaona?
Ndio.
Djigui Diarra amefanya hivi, ndio maana nakwambia takwimu zake pasi 186, 68 zimeenda kwa wapinzani, zimeenda manake kwa kina Mayele, kwa kina Musonda, kwa kina Tuisila Kisinda, kwa kina Faridi Musa, kwa kina Jezu Moloko au mchezaji yoyote wakati anayekuwa katika eneo la wapinzani.
Ndio. Kila Faridi Musa, ndio.
Sasa huyu mwamba hizo 35 alizopiga kule, 34 zote zimeenda kwa mshambuliaji wa kati.
Kasoro pasi moja tu.
Kasoro moja tu ndio ikwenda kwa mshambuliaji wa wakati. Umeshaona?
Ndio.
Lakini sio hilo. Sasa hizi passes ndo ambazo kwa kiasi fulani nazo zimechangia Chivaviro Ndio top scorer katika michuano hii pamoja na Mayele. Si unajua wote wamefunga mabao matano.
Okay, ndio.
Wanakutana pia sasa. Kwa hiyo kuna ushindani wa makipa kwa makipa katika upigaji wa pasi, si umeshaona?
Ndio.
Lakini kuna vita baridi ya kujificha kati ya Mayele na Chivaviro kwa sababu wao ndo wanaongoza kwa kupachika mabao mpaka dakika hii.
Bana,
Kila mmoja na mabao matano matano.
ndio.
Sasa Yanga wa kupiga mwingi, Yanga ambao kocha Nabi amekuwa akitumia mfumo wa 4-2-3-1, anatakiwa awe makini kwa sababu Pyramids mfumo wao wa 4-2-3-1, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndio ambao matokeo ya jumla wametolewa katika robo finali kwa mabao 2-1. Kwa hiyo Nabi ajue mfumo wake ule ule mfumo mama wa Yanga wa 4-2-3-1 ambao kimsingi ni possessive style of play. Ni aina ya uchezaji wa kumiliki zaidi mpira.
Ndio.
Aangalie. Ikibidi ajiongeze, maana siku za karibuni Nabi mzuri mno katika kujiongeza kwenye mifumo. Siku chache kabla ya mechi ya dhidi ya Rivers United, watu wengi wanachukulia kwa ujumla kwamba Nabi ni conservative, ni mhafidhina, akishikilia mfumo wake habadilishi, anabadilisha mara chache.
Ndio.
Ikiwemo kama unakumbuka kuna mechi fulani dhidi ya Simba CCM Kirumba alitumia mfumo wa 3-5-2. Lakini mifumo yake mingi mara nyingi Nabi yeye ni 4-2-3-1, anamiliki zaidi. Ukimfunga yeye bado mwisho wa siku anamiliki zaidi.
Ndio.
Ukitoa sare anamiliki, akikufunga anamiliki yeye mpira.
Anamiliki yeye. Ndio.
Kama mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya US Monastir katika hatua ya makundi, walifungwa 2-0 kule Tunisia uwanja wa Rades, lakini walimiliki mpira kwa asilimia 59.
Ndio.
Ndio Nabi huyo. Lakini kuelekea mechi ya robo finali dhidi ya Rivers United, akiwasoma Rivers United, na hapa tulizungumza kwenye jukwaa lako ili la Data Sports kwamba wale mabwana wanafanya high pressing, wanakabia juu, wanakasi sana, wanapenda sana ubaki na wewe mpira ili wakudhuru kwa counter.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nabi, na kwa sababu alishaonyeshwa na kocha Robertinho katika mechi ya dabi Simba dakika 45 za kwanza walifanya vile vile wanavyofanya Rivers United kwa kukabia juu, wanakasi sana, wanakuvizia, wanapiga.
Ndio.
Yanga wakapigwa 2-0 hadi half time. Tena kuna mchezaji kama Jaba Lekea kwa kwenye kiwango kizuri cha upachikaji mabao cha kipimo chake mwenyewe siku ile, kwa sababu angeweza kuwadhuru Yanga mabao zaidi kiasi kwamba pengine hadi half time isingekuwa 2-0, ingekuwa zaidi ya mabao mawili.
Ndio.
Nabi akashtuka. Mechi dhidi ya Rivers kaonyesha ufundi mwingine, Nabi ananyumbulika. Kule Nigeria alianza na, kama unakumbuka, 3-5-2 mpaka half time alivyoona ameshawakamata, bado mechi ilikuwa matokeo ni bila bila, akabadilisha mfumo kipindi cha pili akaja na 4-4-2 akammaliza kabisa kocha Stanley Eguma, wakashinda Yanga 2-0.
Ndio. Ndio.
Walipokuja da akaja kivingine tena Nabi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa kile alichokionyesha hivi karibuni Nabi, Marumo Gallants, mitego mitego yao ile kwa vyovyote anaendelea kuistadi, na kwa sababu Yanga wana video analyst, wana mchambuzi mzuri wa kuwajua wapinzani. Sisi hapa tunachotaja, huwezi amini, inaweza kuwa ni sehemu tu ya tayari ambayo ripoti yao wanayo kuhusu Marumo Gallants.
Ndio.
Kumbuka wana mtaalamu ule Yusuf Khalil, wamemtoa Tunisia, wamemleta hapa nchini, wanamlipia vibali vya kuishi. Kazi yake ni kuwasoma wapinzani wakiwa Marumo Gallants.
Ndio.
Naamini kuna kitu Yanga watafanya na mwishowe kupata matokeo ambayo Watanzania wengi pengine tunatamani yapatikane, ili mwisho wa siku rekodi yao ya kuwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho tangu lianzishwe mwaka 2004 wanaweza wakaiboresha zaidi kwa kwenda fainali.
Yes, ni kweli.
Hilo litafanyikaje? Kwa kuhakikisha wanapata ushindi mzuri hapo kwa Mkapa, kwa sababu Marumo Gallants katika mechi zao za hatua ya makundi na hata katika hatua ya robo fainali waliocheza dhidi ya Pyramids.
Yes.
Kumbuka makundi walikuwa na nani? Kumbuka walikuwa na USM Alger ya Algeria, walikuwa na Al Akhdar ya Libya, wale waliotoa Azam wale kama unakumbuka.
Ndio.
Lakini pia walikuwa na Saint Eloi Lupopo ya DRC.
Ndio.
Mechi zao zote sita hawakuwahi kufungwa nyumbani. Sawa eh? Isipokuwa wamewahi kushinda ugenini.
Ndio.
Nyumbani wameshinda zote tatu.
Ndio.
Yaani wamewafunga USM Alger 2-0, Al Akhdar wameenda wamepigwa 4-1, wameenda Saint Eloi Lupopo pia wamefungwa. Wakaenda ugenini, walipokwenda kucheza na Saint Eloi Lupopo wakashinda. Yaani kule kule Kongo walishinda mabao 2-1.
Ndio, ndio.
Lakini walipoenda kwa USM Alger wao walishinda kwao 2-0 na kule nako walifungwa 2-0.
Okay.
Walifungwa kule 2-0. Lakini walipocheza na Al Akhdar, mechi yao ya kwanza walicheza na Al Akhdar wakashinda 4-1.
Ndio.
Walipoenda Libya wakafungwa vile vile 4-1.
Ndio.
Kwa hiyo walimfunga USM Alger 2-0 kwao, kule wakafungwa 2-0.
2-0.
Al Akhdar 4-1 4-1.
4 nao 4-1.
Ambao walioharibia rekodi hiyo ni Lupopo kwa maana sio kuharibia hasi, kuharibia chanya, kwa sababu alishinda zote. Sasa Yanga wajue, unaweza ukashinda hapa tatu, alafu kule nao wakashinda tatu.
Okay.
Kwa hiyo benchi la ufundi, kocha Nabi na wenzake wote, Cedric Kaze na wachezaji wao kwa jumla, wajue hii tabia ya Marumo Gallants.
Yes.
Wasichukuliwe poa hapa walipo, wanashika nafasi ya 22 nishasema kwa viwango vya ubora vya CAF, kwa sababu wana pointi 15 kama Yanga. Ni mechi ya nusu finali ya kibabe, ni mechi ambayo Marumo Gallants wanaitaka zaidi zaidi sana. Yanga wanaitaka, lakini wao wanaitaka sana. Kwa sababu gani?
Yes, ni kweli.
Narudia tena, wao ni watatu kutoka mkiani mwa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Wana pointi 29 sawa na timu ya pili kutoka mkiani Chippa United yenye pointi pia 29.
Ndio.
Kumbuka zinazoteremka daraja ni timu mbili, sio? Sasa Yanga wanahitaji zaidi, lakini Yanga wanahitaji zaidi kwa maana ya kujiendelea kuonyesha utawala wao, kuonyesha kwamba Yanga hii chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine na viongozi wengine wakiwamo wa usemaji kina Ali Kamwe, kina Privadinho, kina Mfikirwa, wamepania kufanya makubwa zaidi, kwa sababu kumbuka msimu uliopita walichukua ngao ya jamii, wakachukua kombe la shirikisho la Azam, wakachukua ligi kuu.
Ndio. Arafat Kina Mfikirwa pia Haji. Ligi. Ndio.
Msimu huu ligi kuu inaelekea kama wako ukingoni kulichukua, kwa sababu wanahitaji ushindi mechi moja tu katika mechi tatu zilizosalia ili wachukue ubingwa, watetee.
Ndio.
Kumbuka msimu uliopita walichukua bila kufungwa, msimu huu washafungwa mbili, wamefungwa na IF 2-1, wamefungwa 2-2 katika dabi na Simba.
Akifungwa na Simba. Yes.
Lakini wako mbele, wana pointi 71, wakati Simba wanaofuatia wana pointi 64 tu, na mechi zimebaki tatu.
Ndio.
Wakishinda moja wamechukua ubingwa. Lakini wako nusu finali pia kombe la shirikisho la Azam, lakini wako nusu finali kombe la shirikisho. Watatamani wa treble. Yaani ku treble maana yake kuchukua mataji yote matatu, si ndio?
Ndio.
Ya kombe la shirikisho itakuwa mpya zaidi kutokea, yes, ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam.
Itakuwa historia kubwa sana. Asikwambie mtu hiyo.
Kwa hiyo Yanga wanaitaka sana, lakini kwa sababu kwenye ligi kuu wana mataji mengine wako vizuri, pengine unaona kabisa Marumo wao wanaitaka zaidi kwa sababu hali yao ni mbaya. Wao sehemu yenyewe ya kujifariji ni hii. Lakini pia ukiangalia kwa jumla jumla, Marumo wanacheza vizuri zaidi kitimu na kwa spirit ile niliyoeleza.
Okay, ni kweli.
Wanajitoa sana, wanakimbia sana, hawaogopi.
Ndio.
Wao ukiwashambulia sawa, wao wanazuia, lakini ukizuia wanakuja, hawapaki basi. Yaani wao mara nyingi wao wanakuja tu.
Okay.
Yaani wao saa nyingine wanamiliki wao mpira poa, wewe ukimiliki sawa, wana kasi sana, si ndio? Ndio maana unaona zile takwimu nilizokutajia. Sasa timu ya namna hii kucheza nayo lazima aende kimahesabu.
Yes.
Ukifanya mchezo wanakudhuru, si ndio?
Ni kweli.
Kwa maana kwamba unaposhambulia uende kimahesabu, usiache mlango wazi.
Ndio.
Huyu anaitwa Nku Lesiba anakimbia sana, huyo Kwapeng Letsi anakimbia sana, Chivaviro anakimbia sana, lakini wa nyuma kina Mohome anakimbia sana, lakini Selimpilo Ngema anakimbia sana, na wakucheza kwao yeye japo kiungo wa ukabaji katika ile 4-3-3, watatu hawa na wenzake wote wanakuwa mbele kama nilivyotoka kuambia walivyowafanyia Pyramids, na mwisho akapata matokeo ya jumla ya 2-1.
Yes.
Ni mechi nzuri sana, lakini benchi la ufundi ndo kama hivi tumewapa hizi dondoo, wao watafanyia kazi zaidi. Ni bila shaka Yanga watakuja kupata matokeo mazuri dhidi ya Marumo Gallants. Mengineyo kama ulivyoahidi watazamaji wako, tutachambua mmoja baada ya mwingine, tukianzia na golikipa wao Washington Arubi ambaye ndiye huwa anaanza.
Ndio.
Tukitoka hapo tutaenda kwa Mvelase Info, lakini pia tutakwenda kwa Lebohang mpaka kwa mwambo huyo Chivaviro.
Ndio.
Hapo vipi?
Yes. Hakika mimi sina la kupinga, kama mwamba mwenyewe Ramadhani Mbwaduke amesema yuko radhi kuja kuchambua kuanzia golikipa mpaka mchezaji hata kama wako wangapi, yeye yuko tayari kuja tu kuchambua, na sio kuchambua kusema kwamba fiziko yake iko vizuri, anakaba vizuri, unajua akipokea pasi mwili wake unakuwa flexible.
Yeah. Yeah.
Hapa tutazungumzia data zaidi.
Tutazungumza vyote hivyo na vya undani zaidi.
Yes, kwamba uzuri wake uko vipi kwenye mpira, mambo mengi mazuri kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Mimi naitwa Nicholas John Mwamba Ramadhani Mbwaduke, nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.